Karibuni watu wa Mungu, karibuni tena katika masomo ya Biblia, na leo tutazungumzia kuhusu tamaa. Tamaa. Je, kutamani ni nini? Na jawabu, kutamani ni uvunjaji wa amri ya 10. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 17 linasema, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Kwa mujibu wa Biblia kuna aina mbili za tamaa. Kuna aina mbili za tamaa. Nataka tuangalie tunapokuwa tunasoma hii amri ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako na mke wake na vitu kama hivyo. Tunataka tujue hasa hii ni tamaa aina gani ambayo Biblia inazungumzia hapa. Ni tamaa aina gani? Kwa basi tuanze kwa kuainisha aina kuu mbili za tamaa kwa mujibu wa Biblia. Tamaa ya kwanza ni tamaa mbaya. Na hii tamaa mbaya huwa mara nyingi inazaa wivu, inazaa chuki, inazaa wizi na pia inazaa nia ya kukwamisha wengine. Mara nyingi tamaa mbaya huwa inazaa wivu, ambao wivu unazaa chuki, unazaa wizi, na inaweza kuzaa nia ya kukwamisha wengine. Kwa hivyo hii tamaa mbaya ni tamaa ambayo Biblia inakataza wazi wazi. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa hivyo hii ni tamaa ya kwanza kwa mujibu wa Biblia, ni tamaa mbaya. Ni tamaa ambayo inazaa wivu, chuki, wizi na vitu vingine kama uasherati na pia inajumuishwa kuwa ni kama pia ni ibada ya sanamu pia, kuwa na tamaa mbaya. Tamaa ya pili ni tamaa nzuri. Hii ni tamaa ambayo inazaa hamasa za kimaendeleo na pia na ukuaji wa kiroho. Kitabu cha Zaburi 132 mstari wa 13 linasema, kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. Kwa Bwana kumbe naye pia anatamani, lakini matamaa yake ambayo anazungumzia hapo ni tamaa nzuri. Ni tamaa ya kwamba Bwana anataka kae katika ndani ya Sayuni ili afanye maskani yake nani na watu wa Sayuni. Kwa hiyo tamaa zipo za aina mbili, tamaa mbaya na tamaa nzuri. Tamaa mbaya ni ile ambayo inazaa wivu, inazaa chuki, inazaa wizi na pia inazaa nia ya kukwamisha watu wengine. Tamaa watu wengine wanapokuwa na tamaa mbaya wanakuwa na wivu ambao inazaa wivu kwa wenzao, waenda kuendea sijui waganga, sijui kwa ajili ya koroga wenzao wasiendelee. Kwa hiyo ni inatokana na nini? Na kuwa na tamaa mbaya ambayo pia ni ibada ya sanamu. Lakini pia Biblia inazungumzia kwamba kuna tamaa nzuri ambayo inazaa hamasa za kimaendeleo na pia inazaa ukuaji wa kiroho, ambayo pia inazaa pia makusudi mema ya Mungu, ambayo kama tumeona kitabu cha Zaburi 132:13, sababu Bwana, kwa maana kwa kuwa Bwana amechagua Sayuni, ametamani akae ndani yake. Kwa hiyo nitoe maelezo tu machache hapo, ni kwamba tamaa ni kitu ambacho Mungu ametupatia katika mioyo yetu. Yaani maendeleo yote ambayo tunaona leo katika ulimwengu ama hatua ambazo tumezipiga zote zinaanzia katika nini? Katika malengo ambayo mara nyingi inaanza katika nini? Katika nia ambayo mara nyingi tunaita ni tamaa. Mtu anaweza kuwa anatamani kwamba siku moja awe rubani, awe daktari, labda awe nani? Labda awe mwalimu, au mtu anaweza kuwa anatamani kutembelea nchi fulani. Ni tamaa nzuri, hakuna ubaya wowote kuwa na tamaa njema ambayo Biblia haikatazi, kuwa na tamaa za kimaendeleo na pia kuwa na tamaa za ukuaji wa kiroho vile vile. Kwa mfano Paulo alisema kwamba nataka ninyi nyote mtamani kunena kwa lugha na kuwa na karama za rohoni. Kwa hiyo ni vizuri kutamani vitu vyema na pia kuchukua hatua njema za kuweza kufikia hivyo vitu vyema. Hiyo tamaa za namna hiyo Mungu hazikatazi. Na tamaa ya kwenda mbinguni ambayo Mungu ametupatia moyoni mwetu, tunatamani kuwa na maisha ya milele na ametupa ahadi ya uzima milele, ametupa ahadi kwamba atatubarikia. Ametupa ahadi nyingi katika Biblia tukimfuata yeye ili kuamsha ile tamaa na nia ya kumtafuta yeye. Ndio maana Mungu anatupa zile ahadi zake njema ili tuweze kumtafuta yeye. Kwa hiyo tamaa za namna hiyo ni nzuri, hazikatazwi. Kuwa na tamaa za namna hiyo. Ila tamaa zile mbaya, yani unatamani kitu cha mwenzako lakini uishie hapo tu, unatamani umuibie hicho kitu alichonacho, unaanza kuwa na wivu. Tamaa za namna hiyo ni mbaya. Na tamaa ya kwamba unatamani kitu cha mtu mpaka unafikia sehemu unaanza kumchukia, unaanza kumsingizia. Una mtu amebarikiwa, ana nyumba nzuri, au ana magari mazuri, au ana vitu fulani fulani, ana elimu, au amesoma sana, unaanza kumshutumu na kumhukumu, huyo ni Freemason, huyo sijui ni Illuminati, sijui huyo mtu anaabudu mashetani. Hata hujui historia kamili, hujachunguza, umesikia tu kwa watu na mwenyewe ufahamu, unaropoka ropoka tu hivyo.
Sisemi kwamba hakuna watu ambao wanapata utajiri kwa njia ambayo sio halali. Ndio, kuna watu ambao ni matajiri wanapata vitu vyao kutoka kwa shetani, lakini sio wote ambao ni matajiri wanapata vitu vyao kwa shetani. Kuna wengine ni wamebarikiwa na Mungu, wamepata vitu vyao kwa halali, wamesoma, wamefanya kazi kwa bidii na Mungu amewabariki, kama mfano wa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu tajiri sana ukisoma katika Agano la Kale, Ayubu alikuwa ni mtu tajiri sana. Mungu alikuwa amebarikia mali nyingi kweli, wewe ukasoma ukipata muda wako utaona. Kwa hivyo si wote ambao ni matajiri ni waabudu mashetani. Kuna wengine ni watu ambao Mungu amebariki kabisa kwa njia halali na wamepata vitu vyao. Kwa hivyo unapokuwa unaanza kuonea wivu na unatamani kwamba waanguke, na baada ya wewe kutamani kujua jinsi gani waliofikia hapo walipo, wewe unatamani kuwaangusha. Kwa hizo zinatokana na zile nini? Tamaa mbaya. Ndio maana ni muhimu sana kwa mtu ambaye hajampokea Yesu kumpokea Yesu ili aweze kubadilisha utu wake, abadilishe moyo wake, abadilishe nia yake, asiwe na mawazo machafu namna hiyo. Kwa sababu vinginevyo mtu yote ambaye hana Yesu, hana moyo, hana Mungu ndani mwake, moyoni mwake, hana Roho Mtakatifu moyoni mwake, ni rahisi sana kuonea watu wivu na kuwasema vibaya na kuwa na tamaa mbaya. Ila moyo wetu tunapokuwa mkabidhi kwa Yesu, Mungu anatia tamaa nzuri katika moyo wetu, tunakuwa tunatamani vitu vizuri, na tunapokuwa tamani vitu vya watu, hatutamani kuangusha ama kuwaibia ama kuwaonea wivu na kuwasema vibaya, bali tunatamani pia sisi tufikie nini? Hatua au malengo au pale wao walipofikia, na tujue namna gani walipofikia, tuweze kuwa na sisi tujitahidi tufikie, badala ya kutafuta namna ya kuweza kuangusha wengine na kuwaibia na kuona wivu na kuwaroga. Kwa hivyo hiyo ni swala la kuzingatia. Kwa kifupi, Biblia inaposema kwamba usitamani nyumba jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho. Biblia hii amri inazungumzia kuhusu nini? Tamaa mbaya, tamaa chafu, tamaa mbovu, hizo zinakatazwa. Lakini tamaa nzuri ya kutaka kuwa mtakatifu, ya kutaka kutiza amri za Mungu, ya kutaka kufanikiwa kimaisha, kama unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa mwanajeshi, unataka kuwa daktari, unataka kuwa engineer, tamaa za namna hiyo Mungu hajakataza. Na tamaa ya kwenda mbinguni Mungu pia hajakataza. Kama Zaburi 132 mstari wa 13 inasema, kwa kuwa Bwana amechagua Sayuni, ametamani akae ndani yake. Kwa tamaa inayozungumziwa katika amri ya 10 ni tamaa mbaya, ni tamaa chafu. Basi Mungu abariki sana kwa kusikiza neno, na ukiwa na swali unaweza kaa hapo chini, na tutaonana tena katika somo lijalo. Mungu abariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.